Tunaendelea bado katika tumbo la chini, uterus. Uterus au kwa jina lingine tunasema mfuko wa uzazi ambao ndani sasa mtoto yupo. Changamoto hizi za ujauzito, kuna kitu kinaitwa kupungua kwa amniotic, yaani kupungua kwa maji kwa lugha ya kawaida kabisa. Kupungua kwa maji kuna tatizo, lakini pia maji kuwa mengi zaidi pia kuna tatizo. Maanake maji yanatakiwa ya balance. Maji yanatakiwa kuanzia milimita 250 mpaka 800. Hii ni kawaida. Yakiwa chini ya 250 na ni madogo sana, lakini yakiwa juu ya milimita 800 pia ni mengi zaidi. Sasa tuangalie pia hii yote kumbuka, inategemea na wiki la ujauzito. Sawa? Inategemea sana na wiki la ujauzito. Kuna sababu nyingi zinazomfanya mama kupungua kwa maji, lakini kwa sababu pia nyingi sana zinazofanya kuwa maji kuwa mengi kwa ya amniotic fluid. Lakini hii ni mada nyingine kabisa. Leo tunaangalia tu changamoto mbalimbali kuanzia juu mpaka chini. Sasa tuko leo katika sehemu hii ya uterus ambayo ni changamoto pia mmojawapo kwa mama mjamzito. Maji kupungua, mtoto anaweza kutokana na kupungua huko kwa maji, mtoto sasa anaweza kusababisha ngozi yake kuwa yani kama mzee atakapozaliwa. Na ndio maana sasa maji ni muhimu. Ukiona inategemea kama wakikuta maji madogo zaidi kwa mama atafanyiwa juhudi za kumfanya mtoto nini azaliwe. Inategemea kama nilivyosema, inategemea wiki la ngapi la ujauzito. Lakini sasa maji haya haya pia kama yamepungua, mtoto anaweza pia kuwa na tatizo la upumuaji atakapozaliwa. Maji yanasaidia anapokuwa mtoto ndani ya tumbo kumsababishi, yani kumfanya mtoto yamlinde kama endapo mama atajigonga mahali au labda kama kucheza yani anakuwa ndani kwa ndani, mtoto analindwa. Lakini haya ya maji yatamsaidia kwa sababu maji yale atakuwa anayameza, yanaingia pia katika lungs, katika mapafu, yani yanafanya mazoezi kwa sababu mtoto anapokuwa ndani ya uterus anapumua kwa kutumia placenta, yani kwa kutumia ile gas exchange. Sasa lakini maji atakuwa anayameza ili tu kulainisha au kuweka unyevunyevu mapafu. Sasa endapo maji yamepungua, mtoto anakosa kupata ule unyevunyevu, na hapa anapatwa na tatizo la nimonia au matatizo ya kudumu ya upumuaji atakapozaliwa. Ndio maana ni muhimu sana unapoenda mara clinic, lakini kuangalia wingi wa maji, na wao pia wataalamu huwa wanafanya hivyo automatic. Na ukiona kama hawajafanya, jitahidi na wewe mwenyewe ukumbushie ili wafanye kufanya nini ultrasound na kuangalia wingi wa maji. Lakini pia maji yanapokuwa mengi sana, kwa hiyo madhara yake sasa ni nini? Madhara ya kuwa maji mengi, mtoto huyu tatizo sio kubwa sana, ila kuna uwezekano sasa mtoto kwa mfano kutanguliza ile ukamba, ambayo ni hatari. Kwa kutanguliza ukamba mtoto anaweza au pia mtoto anaweza pia kutanguliza matako badala ya kichwa na vitu kama hivyo. Hizo ni changamoto mojawapo. Lakini sasa changamoto nyingine katika huu mji huu, tupo hapa hapa kwenye tumbo hili la chini, ukiona damu, hiyo ni dalili ya hatari, kwa sababu Sababu zinaweza zikawa nyingi sana, lakini sababu inaweza pia ukaaji wa placenta, yani kuna kitu kinachoitwa placenta previa, yani placenta kukaa katika karibu na mlango, karibu na mlango. Ukiangalia katika video hizo zilizopita, basi utaona nini maana ya previa ipo, tulielezea vizuri sana. Kwa hiyo unaweza pia ukaangalia. Hii inategemea sana. Kwa hiyo kama inawezekana ni placenta previa, lakini pia inawezekana kondo ile la nyuma limejiachia na kusababisha ile blood capillary, ile damu ile mishipa ya damu ile midogo midogo kujiachia na kudondosha damu. Lakini sasa kumbuka, plus kama hii placenta au kondo la nyuma likijiachia ni hatari, kwa sababu placenta ndiyo kiungo pekee kinachomlisha mtoto. Kwa kupitia ule ukamba wake, yani embryo cord, kwa jina lingine au kwa jina la Kiswahili ukamba. Ni placenta hii inampa mtoto oxygen. Placenta hii inafanya mambo mengi ili kumfanya mtoto aendelee kukua na kumfanya mtoto hai. Kwa hiyo endapo sasa placenta likijiachia, maana yake mtoto anakosa pumzi. Ni kama sisi watu wazima bana pua kwa masaa au kwa wewe unajisikiaje? Kwa hiyo hakuna uhai, si ndio? Ndio maana unapoona damu mara moja, hata kama ni tone, kimbia mara moja hospitali. Na kitu kingine basi, angalia kama mapigo ya moyo ya mtoto yanacheza. Lakini mara nyingi mapigo ya mtoto yanaonekana katika ultrasound au katika CTG, yani hiki ni kipimo maalum cha kuangalia mapigo ya mtoto. Ila kwa wewe kama wewe mama, unatakiwa kusikilizia mtoto kucheza kwake kule, maendeleo yake ya kucheza. Mtoto anapocheza tumboni, wewe utagundua kabisa. Na mtoto anacheza kuanzia wiki lile la 25, mara nyingine basi wiki la 26, inategemea tu mtu na mtu, kwa sababu kuna wengine wanasikia hiyo hali mapema sana, kuna wengine wanafanyaje, kuna wengine wanachelewa. Sasa ukiona kama mapigo ya mtoto siku nzima haujasikia, au labda umekuwa masaa mengi haujasikia, kunywa maji ya baridi au jitahidi kucheza cheza, lakini kula chakula mara nyingi, inawezekana mtoto analala sana. Lakini ukiona muda mwingi amelala, pia unashauriwa kwenda hospitali ili ukaangalie kama je, mtoto yuko salama. Una maoni gani? Tuandikie katika channel hii. Usisahau kusubscribe kama wewe ni mara yako ya kwanza. Asante sana. Bye bye.